Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninakusalimu kupitia jina la Mwokozi Yesu. Mungu ni mwema, ametupa nafasi tena leo kuwepo hewani ili tuweze kuendelea na somo letu la matumizi ya muda. Uko na mimi Mchungaji Raxmidas Elias Malamla. Napatikana jiji la Mwanza, jirani kabisa na uwanja wa ndege, mtaa unaitwa Buganda. Niko hapo namtumikia Mungu. Acha nikuombee, alafu tuende moja kwa moja kwenye somo letu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa siku nyingine tena hii ambayo Bwana umeifanya kuwa ni mpya kwetu. Naomba neema yako kwa msikilizaji na mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki sasa. Tusaidie kwa uweza wako Roho Mtakatifu, tuweze kujifunza mambo mengi yanayohusu matumizi ya muda. Endelea kutawala katika kipindi hiki chote, usimame upande wetu katika jina la Yesu. Amen. Somo letu ni matumizi ya muda, na leo tuko sehemu ya 4. Kuna mambo mengi ambayo tulijifunza, lakini andiko letu la msingi ni muhimu ukalifahamu. Inawezekana wewe ni mara yako ya kwanza unafuatilia somo hili, lakini hata wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unafuatilia somo hili, masomo yaliyopita yanapatikana YouTube ya Sibuka TV. Ukiingia YouTube kule utakutana na mafundisho haya, usiache kufuatilia. Kama kuna somo lilipita hujalipata, una subscribe kwenye YouTube channel ya Sibuka TV, utapata masomo yote ili uweze kwenda pamoja nami. Ni Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 na wa 16. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali ni kama watu wenye hekima. Mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Tumeendelea kujifunza matumizi ya muda na namna ambavyo tunaweza kunufaika na matumizi bora ya muda, hasa pale ambapo tunafanya mambo yetu kwa wakati na kwa mpangilio mzuri unaostahili. Watu wengi kwa kushindwa kupangilia mambo yao wamejikuta wakipata matokeo madogo sana tofauti na uwekezaji wao walioweka, kwa sababu wanafanya kazi kwa muda mfupi sana na matokeo wanayoyapata ni madogo kwa sababu ya muda ambao wamewekeza katika hilo. Kwenye somo hili tumeangalia mambo mengi sana, lakini ziko hatua 6 ambazo nilifundisha sehemu ya pili ya somo na sehemu ya tatu. Sehemu ya pili ya somo nilifundisha hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini somo la sehemu ya tatu nilizungumzia sana ile hatua ya tatu. Hatua ya tatu ilikuwa ni kupanga, panga muda wako, kila jambo unalipangia muda. Tuliangalia kwa upana sana, nitarudia tu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni gusa mara moja. Gusa mara moja maana yake ufanye jambo likamilike kabla hujaanza jambo jingine. Lakini tengeneza orodha. Hatua ya pili ni kutengeneza orodha ya mambo ambayo unayafanya, na ukishatengeneza orodha, hatua ya tatu ni kuyapangia muda sasa yale uliyoyaorodhesha. Kila jambo nalipa muda, kama ni saa moja, kama ni masaa mawili, kama ni kulingana na ukubwa wa jambo. Lakini andiko ambalo lilituongoza sana kwenye ile sehemu ya tatu ni Mwanzo sura ya kwanza. Tuliona mambo mengi ambayo Mungu aliyafanya. Aliyafanya kwa mpangilio. Kwa muda wa siku 6 alifanya mambo makubwa ambayo hata sasa ulimwengu unayaona yanaonekana. Kwa nini nilitumia andiko hilo? Kuonyesha kwamba Mungu anafanya kazi kwa muda. Mtu akifanya kazi na Mungu kwa muda mwafaka, haijalishi hata ni jambo kubwa kiasi gani, litafanikiwa na litaleta matokeo makubwa. Lakini mstari wa 31 ambao ni wa mwisho, anafika mahala anafanya tathmini na kujipongeza mwenyewe.
Tazama, Bwana akasema, tazama kila alichokifanya, tazama ni chema sana. Kwa hiyo anajipongeza kuonyesha kwamba yeye ni anachokifanya anafanya kwa usahihi. Sasa leo nataka tuanze na ile hatua ya nne. Tutaangalia hatua ya nne na ya tano, ikiwezekana na ya sita, kwa sababu leo somo letu tutakuwa tunafika mwisho sehemu ya nne ya somo letu, na ndio maana sasa tunatakiwa kuwa makini sana kufuatilia ili nisikuache. Nayarudia haya ili wewe ambaye ndio unajiunga nasi leo angalau upate kidogo, lakini hutapata kama ambavyo wengine wamepata. Hatua ya nne ni pangilia siku yako. Kwenye matumizi ya muda ni lazima upangilie siku yako. Baada ya kupanga muda ambao kila jukumu litachukua, sasa unakwenda kuipangilia siku yako kwa kujua ni jukumu gani unafanya kwenye muda gani. Siku yako usianze tu siku bila kujua unafanya nini. Ni muhimu sana kuelewa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hapa unapaswa kuepuka kuyabananisha majukumu kutoka jukumu moja kwenda jukumu jingine. Ni lazima uyapangie muda unaotosha, kwa sababu kama jambo tumeona wazi kwamba Mungu anafanya jambo moja kwa siku nzima. Anafanya jambo moja kwa siku nzima kuonyesha kwamba hataki kubananisha. Anaweza akafanya mambo yote kwa wakati mmoja. Hata mimi naelewa wazi inawezekana una uwezo wa kuyafanya mambo mengi sana kwa wakati mmoja, lakini ili sasa usifanye kazi kubwa inayovuka viwango, ni muhimu sasa ukajaribu kuyapangia muda, kufanya mambo kwa wakati, usiyabananishe mambo yako. Tutaangalia kitabu hiki cha Injili ya Yohana, Yohana sura ya 4, tusome kuanzia mstari wa 21. Ni lazima upangilie siku yako. Yesu akasema maneno haya kwenye ule mstari wa 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki mimi, unisadiki, saa inakuja, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nanyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo. Pointi yangu ipo kwenye saa inakuja, nayo saa ipo. Unapangilia muda wako vizuri kwa siku nzima. Kwa hiyo kila saa inayopita kwako unaipangia mambo muhimu ya kufanya. Unapoanza siku yako, anza kwa kupangilia vitu unavyofanya. Kwa hiyo unapaswa kuepuka kuyabananisha majukumu yako makuu. Pamoja pia unapaswa kuacha muda iwapo kutatokea dharura yoyote inayohitaji muda wako mwingine ili uweze kufidia. Kitendo cha kubananisha muda wa jambo, labda umepanga masaa mawili kufanya jambo fulani, ukaweka kutoka jukumu moja kwenda jukumu jingine muda wa dakika labda 20. Hupaswi kufanya hivyo. Unapopanga muda wako unahakikisha kwamba unaacha nafasi. Unaacha nafasi ambayo itakusaidia hata kama ule muda uliopanga kulifanya jambo hilo hujalifanya, isiwe shida kwako wewe kurekebisha muda huko chini ambako unaelekea. Ndio maana sasa nashauri usibananishe mpango wa ratiba yako. Ndio maana ni muhimu majukumu yako yasichukue siku yako nzima. Badala yake uwe na muda kwa ajili ya mambo mengine yanayopaswa kufanyika, lakini sio muhimu kabisa.
Kwa hiyo unapanga muda wako, unakuwa na muda wa ziada ambao unaweka kwa ajili ya kufanya vitu vingine, kama ambavyo nilisema kwenye somo lililo sehemu ya tatu kwamba mtu anauliza swali kwamba nikimtafuta mtu kutaka ushauri kwake, si nitakuwa kama nampotezea muda? Majibu niliyotoa hapa tena naendelea kuyasema kwamba hutakuwa unampotezea muda kwa sababu umeomba ratiba yake kwa ridhaa yake, amekupa muda wake wa ziada. Sasa usipopanga muda wa ziada hapa, hasa huo muda wa ziada unaweza ukautumia kwa mambo mengine ambayo yako nje ya ratiba yako, nayo pia yanakuwa yako nje, yako ndani ya ratiba yako. Unakuwa na muda wa ziada ambao utafanya vitu ambavyo pengine hukuvipangilia. Unafanya kazi, labda unafanya biashara au unafanya huduma. Sasa baada ya huduma kuna muda wa kupumzika, lakini kuna masaa mengine ambayo unayaweka wazi. Unaweza kukutana na mtu yeyote ambaye ana jambo labda anataka kuzungumza na wewe. Hapa ni kwa watumishi wa Mungu, umeona. Sasa ni muhimu sana kuangalia vitu vya namna hiyo. Lakini jambo lingine, fanya zoezi la kufanya kupangilia siku yako nzima ya kazi, saa kwa saa. Kila saa andika nini utafanya kulingana na orodha yako. Huo utakuwa ndio mwongozo wa siku yako nzima ambayo unaufanya bila kuvunja. Kwa ni lazima upangilie hili jambo nitalifanya kwa muda gani. Kuna jambo moja ambalo tunapaswa kuliangalia sana, hasa sisi watumishi wa Mungu, wakati ambapo tunao watu makanisani. Ukifanya utafiti tu utagundua makanisa mengi kwa sasa yamekuwa na watu wengi ambao hawafanyi kazi. Sasa sisi ambao tunajaribu kupita pita na kujichanganya na watu, kusikiliza namna ambavyo wanazungumzia kanisa, hali ya kanisa inaweza kusemwa vibaya kulingana na baadhi ya vitu kama hatutaviangalia. Unakuta kijana huyu yuko kwenye umri wa kuoa kabisa na yupo kanisani, hana kazi. Kwa hiyo hana kazi yoyote anayoifanya na haijulikani kwamba anapataje fedha ya kula. Anapangilia tu muda wake kwamba chai atakunywa kwa Mama Esther, chakula cha mchana atakula kwa mzee wa kanisa fulani, chakula cha jioni atakwenda mahali fulani, na akimaliza mizunguko yake hiyo anarudi kanisani kuja kulala. Kwa nini nataka kuzungumzia hili jambo? Tuangalie namna ambavyo tunawasaidia hawa watu. Mungu ametuamini sisi kuwa viongozi wao, tuwasaidie kiroho. Lakini pia wakati mwingine unaweza kukuta kanisani ukimuuliza anakuambia nimekuja kwenye maombi. Fuatilia anachokifanya, sawa, hakieleweki. Anakwenda kanisani analala. Kwa wakati mwingine kanisa liwe na ratiba maalum kabisa kwamba maombi, sawa, unapokwenda kwenye maombi kaombe kabisa, na sio kwamba wewe unaomba masaa yote. Kuna watu wanaweza kuomba masaa mengi kanisani kuliko hata mchungaji. Kwao anafika kanisani anapoteza poteza tu muda, anaomba dakika chache, na huo ndio muda wa kazi. Kwa hiyo tuwaambie wazi kwamba watumie muda mwingi kufanya kazi zao ili wajiingizie kipato. Nilikutana na mtumishi mmoja wa Mungu wakati tunazungumza mambo ya kiuchumi kuhusiana na kanisa, namna ya kuwawezesha watu wetu. Nilipokwenda kujifunza, alizungumza jambo hili na hata mimi nataka nilizungumze kwako leo. Ni lazima mtumishi wa Mungu uangalie watu ambao kama ni mtu ana kazi yake, ameacha kazi yake pale, anakuja kanisani kwa ajili ya maombi, huyo ni sawa. Ameacha shughuli zake, anakuja kanisani, anakwenda kanisani kwa ajili ya kuzungumza na Mungu wake. Baada ya maombi yale, anakwenda kwenye kazi yake na maisha yanaendelea. Lakini si mtu anayetuambia kwamba yuko kanisani saa 24, siku 7 za wiki, siku 30 za mwezi. Huyo mtu anakuwa ni mzigo. Ni mzigo kwa familia yake, ni mzigo kwa taifa, kwa sababu ni kijana kwa wakati huo. Lakini kuna wakati atakwambia mchungaji, wakati wa kuoa umefika.
Ni kweli kanisa lako Mungu amekujalia, wanaweza kumwezesha hata mahali akalipa, ataoa. Sasa shida utakayoipata ni pale utakapolazimika kuanza kutunza na mke wake, tunza na watoto mchungaji. Kwa sababu gani? Hukumuonyesha njia huyu mtu. Wakati mwingine vitu vya namna hiyo waambie hivi, muda wa ibada unajulikana, asubuhi hii nenda akafanye kazi, vibarua, hata kama ana kazi maalum, vipo vibarua, akafanye kazi, ahakikishe kwamba kila dakika anaitumia kwa kazi. Tuwasaidie vijana, tuwasaidie vijana. Hii imesaidia sana kwa watu ambao wanaelewa. Usiwe tu na ratiba zisizoeleweka. Mtu anapoingia kanisani kwa maombi, ijulikane ratiba yake. Wewe unaombaga kila siku, unaenda kanisani, lakini hatukuoni unafanya kazi. Kama una kazi yako, una mzigo wa kuomba, utajiombea mwenyewe, utaombea kazi yako, utaombea mchungaji, utaombea kanisa, hivyo. Mimi sina shida na watu wanaoomba muda mwingi, lakini wanaomba wakiwa na kazi zao. Baada ya maombi nini kinaendelea? Baada ya maombi maisha lazima yaendelee. Kuna kula kunahitajika pale, kuna kuvaa kunahitajika pale, lakini kuna kuweka akiba kunahitajika pale. Sasa kama huyu mtu atakuwa yeye ni anaamka asubuhi anakwenda kanisani, anashinda kanisani, hata haeleweki anafanya nini. Ni muhimu sana sisi watumishi wa Mungu kuwasaidia. Ndio maana Biblia inasema kwamba angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, mkiukomboa wakati. Kwa maana zama hizi ni za uovu. Nyakati hizi tulizo nazo, nimefanya utafiti mdogo, vijana wengi hawapendi kufanya kazi. Hawapendi kufanya kazi kabisa. Hawapendi kufanya kazi kabisa. Mimi ni mchungaji, nina vijana na wengine wananitazama hata sasa, ninazungumza kwa uwazi kabisa kwamba sifurahishwi na kijana asiyependa kufanya kazi. Unakuta mtu huyu hana kazi, lakini kuna kazi zinapatikana za vibarua. Anapokwenda labda na mafundi wanafanya kazi kubwa, akirudi kesho yake analala mpaka saa 6. Anakwambia mwili unauma, wakati mafundi ndo kazi yao wanazifanya. Kuna watu wanafanya vibarua hivyo hivyo. Sasa kama huwezi kufanya kazi, unategemea maisha yako yatakuwaje? Kuipanga siku, unaipangia siku yako majukumu unayoyafanya. Ni muhimu sana kila kijana ajue kila inapoitwa leo anaanzia wapi, anaanzia wapi, anaanzia wapi, anaanzia wapi. Nimeona watu wengi sana wakipata mafanikio kwa vitu vidogo vya kawaida. Leo hii tunao mabinti kanisani, ukimwangalia ni binti mzuri, lakini maisha yake anaishi maisha ya hatari, inapelekea wakati mwingine hata kuishi maisha ya dhambi. Kwa sababu gani? Anabagua kazi. Ukimwambia binti kuna karanga pale, ukinunua kilo 2 ukakaanga, unaingiza mtaani, utafanya biashara. Anajisikia vibaya kwa urembo wake kuzunguka na sahani cha karanga. Lakini kuna watu wanajenga nyumba kwa karanga. Na mimi nataka nikusaidie mwanangu unayenisikiliza, kwa namna ambavyo Mungu amekuumba wewe ni mzuri sana, unavutia, na huo urembo ulionao ndio unaokudanganya kwamba wewe ni mrembo, huwezi kufanya kazi ambayo ni ya kujichosha, mara kutembea juani. Sikiliza nikwambie, ukianza biashara wewe, hata kama ni ya kuuza mayai, kwa urembo wako ulionao, biashara utafanya vizuri, kwa sababu unaandaa bidhaa yako katika mazingira safi, unaoga, unavaa nguo zako nzuri, unaanza kupita mtaani, jamani, ninauza mayai au karanga karanga. Watu wakikutazama tu wewe mwenyewe unavutia, watanunua bidhaa yako. Sasa vijana wetu, mabinti zetu, kwa sababu ya kubagua kazi, hawajui muda walio nao kwa sasa, wanatumia umri wao vibaya. Siku inaanza hawajui wanafanyaje. Siku inaanza hawajui wanafanyaje. Wapo mabinti wengi ambao wana elimu ya juu kabisa, lakini wameamua kujikita kwenye kilimo. Lakini mwingine ukimwambia Kilimo kinalipa. Anakwambia mimi ni mrembo, nikakanyage tope, ninapanda mpunga. Mwanangu, unapoteza muda, unauchezea wakati. Kuna msemo vijana wanasema hata bibi alikuwa binti. Kutana vijana wanatumia huo msemo, na mimi nakuhakikisha kwamba hata wazazi wako, huyo mama unayemuona aliyekuzaa wewe alikuwa binti kama wewe. Zungumza na mabinti na vijana hapa, mnisikilize vizuri. Usipopangilia siku yako vizuri, ni kweli unamwomba Mungu na Mungu anakusikiliza maombi yako. Maombi yako ni ili akupe mume mwenye pesa, ana magari, ana majumba, ni sawa kabisa. Lakini huoni kama ni nzuri zaidi mkikutana wote mna hela? Hiyo simekaa vizuri. Mwanaume ana hela na una hela, hata kama hamtalingana, unajua kupambana. Haya maisha Mungu ametuazima. Unaweza ukamsubiria huyo unayemtaka, Mungu akamleta, mkaishi maisha mazuri. Yeye ndiye unayemtegemea apambane, alete fedha. Sawa, si tunaondoka? Na Mungu hajatupa guarantee ya kwamba ni nani atawahi kuondoka. Huyo baba akija kuondoka akakuachia watoto 6, halafu yeye ndo alikuwa tegemezi kwenye familia. Unayaona maisha gani? Unayaona maisha gani huko mbele? Sasa binti, usipotumia muda wako vizuri, umri wako ulio nao leo, ukawa na kitu cha kufanya, hata kama unaingia kwenye ndoa, utapata nafasi ya kuchangia pato la familia. Usiwe mama unayetegemea kupewa kila kitu. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine unatakiwa ufanye wewe kama wewe. Na naomba niseme tu jambo hili kwamba hakuna kitu wanaume wanapenda na wao. Wakati mwingine mke anatoka kazini au anakwenda kule, amenunua kazawadi anampelekea mume wake. Mimi niko hapa ni baba, nawakilisha wanaume. Tunapenda na sisi kupokea zawadi kutoka kwa wapenzi wetu. Mke wangu akitoka kazini akaniletea zawadi, najisikia vizuri. Sasa wewe unayetegemea tu kwamba uolewe na baba aliye na maisha yake ili uwe unamtegemea kwa kila kitu, kuna vitu vinapungua. Ni kweli anawajibika na anapaswa kufanya hivyo, lakini bado haiondoi kwamba na wewe una wajibu wa kuchangia pato la familia. Vijana wa kiume, kwa sababu ya kutojua kupangilia siku kwa kazi wanazozifanya, imefika mahala vijana wanakata tamaa, wanashindwa hata kujifanyia shughuli zao binafsi. Matokeo yake sasa wanaambulia kuolewa na mishangazi. Unakuta kijana ameoa mama na miaka 60, kijana na miaka 25. Sio sawa. Sio sawa. Kijana unapaswa kutumia umri wako vizuri, ukomboe wakati. Yule mzee unayemparamia ujana wake aliutumia sawa. Sasa anataka kukutumia wewe ujana wako uharibu. Na mimi nakushauri tu kwamba unayenitazama sasa, chukua hatua, fanya kazi kwa mikono yako kila siku inapoanza, upangilie mambo yako, unafanya nini, lakini fanya kwa wakati. Ni muhimu sana kujua majira na nyakati. Umri ulio nao sasa hautaendelea kubaki hivyo. Leo ni kijana, lakini kuna wakati utakuwa mzee. Daudi akasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee. Alikuwa akizungumzia habari za mwenye haki. Anasema amemtumikia Mungu toka akiwa kijana, ameuona uaminifu wa Mungu hata baada ya kuwa mzee. Nachotaka kuzungumzia hapa kwamba leo uko hivyo, ni kijana, ni binti, kuna wakati utakuwa mzee, utakuwa kikongwe kama wazee wengine. Sasa kama hujaandaa maisha yako, ujue utakuwa kwenye hatari. Sasa Twende break kidogo, alafu tutarejea ili tuweze kuendelea. Mungu akubariki. Asante ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Kwa hiyo tuko kwenye hatua ya nne ambayo inazungumzia kupangilia siku yako. Kila siku lazima upangilie mambo yako unayopaswa kuyafanya. Usipopangilia mambo yako, unaweza ukafanya vitu ambavyo viko nje ya ratiba yako, na vile ambavyo viko kwenye ratiba yako visifanikiwe kabisa. Kwa ni muhimu kujua kupangilia. Sasa nataka tuende sehemu hatua ya tano. Hatua ya tano ya matumizi ya muda. Baada ya kuwa sasa umeshaipangilia siku yako vizuri, hatua ya tano ni kuweka vipaumbele. Weka vipaumbele kwenye maisha haya. Ni lazima uwe na vipaumbele. Vipaumbele ni mambo ya muhimu ambayo ni lazima yafanyike. Kwa hiyo pamoja na umuhimu wa mambo yote uliyoyapangilia kwenye majukumu yako, lazima uweke vipaumbele. Kipaumbele chako ni nini? Wewe mwenyewe unajua. Kwa majukumu uliyopanga kufanya kwenye siku yako hiyo moja, ni kweli haiwezi kulingana. Kuna ambayo ni muhimu zaidi kuliko mengine. Na kwa yale muhimu zaidi huwa ndiyo magumu kufanya. Kwa hivyo ni lazima uyape kipaumbele. Kwa hiyo huwa ndiyo magumu kufanya. Hivyo wengi huwa wanakwenda kuyafanya na kukimbilia yale rahisi, wanayaacha kuyafanya. Nakumbuka wakati tunasoma, elimu ni elimu, wale waliosoma wanaelewa hiki ninachotaka kukisema. Ukipewa mtihani ukiusoma tu unaona mtihani umekaaje. Mimi nilichokuwa nakifanya, unauangalia mtihani, unaangalia maswali rahisi, unaanza kuyajibu kwanza, unajibu kwanza hayo rahisi rahisi, halafu yale magumu unakuja unamalizana nayo mwisho. Sasa hatari ya haya maswali rahisi huwa yana alama kidogo. Swali jepesi alama zake ni ndogo, lakini yale maswali magumu yana alama nyingi. Unaweza ukapewa swali moja lina kujieleza, ni gumu sana, utatumia muda mrefu sana kutafakari nini unajibu pale, lakini hilo swali moja tu ukilipata tu unapata alama 10. Sasa kwenye haya maswali rahisi ulipaswa kujibu maswali 10. Sasa ndivyo ilivyo kwenye mpangilio wa mambo. Wapo watu huwa wanayaangalia yale mambo ambayo ni mazito, wanayaacha kwanza kuyafanya. Na mimi nataka nikwambie hivi, yape kipaumbele mambo yale mazito, mambo mazito. Kwa mfano, ukimuuliza mtu kwenye maisha kitu gani cha kwanza akipata fedha aanze kununua, mwingine atakwambia gari, Kulingana na nini? Na vipaumbele vyake. Yeye anatamani watu wamuone anatembelea gari. Mwingine hivyo. Lakini yale mambo mazito magumu, hayo ndio yanakupa heshima na utukufu. Kuna vitu ambavyo mimi nilijifunza nikaamua kuvifanya. Ukweli ni kwamba unaweka malengo kwamba cha kwanza kwa umri wangu kijana, cha kwanza ni lazima kabla sijaoa niwe na nyumba. Umeona eh? Kijana unaanza kupambana kuhakikisha kwamba ni lazima ninunue kiwanja, nijenge nyumba. Ukipanga kwenye mpango wako kwamba nijenge nyumba, kujenga nyumba ni tofauti sana na kuoa. Urahisi wa mambo. Nyumba huwezi ukaijenga kama mchakato wa kuoa, kwa sababu kuoa unapoanza watu wanaweza wakasimama kukusapoti, kukufadhili, lakini nyumba kaka unajenga mwenyewe, na ndo ugumu unavyoonekana sasa. Sasa kwenye vipaumbele vyako, mambo haya ambayo ni mazito, ambayo huwezi kupata sapoti kutoka popote, yafanye kwa ukamilifu wewe kama wewe. Bila ya kuweka vipaumbele, utajikuta kila siku maisha yako ukiwa umechoka, lakini hakuna makubwa ambayo unayakamilisha. Hivyo anza kwa kufanya yale ambayo ni muhimu zaidi kabla ya yale ambayo sio muhimu. Kwa mfano, wewe ni mtumishi wa Mungu, na hili jambo nataka nilizungumze, watumishi wa Mungu wenzangu mnisikilize. Mungu alipokuita, alikuita amekuamini. Mahali ambapo amekuweka, anataka kuona wewe ndiye mtu wa kwanza kufanya, wengine wafuate nyuma yako. Kabla Mungu hajainua watu, Mungu anataka kwanza na wewe. Fanya kwanza. Sasa kwenye vipaumbele vyako, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ni lazima umpe nafasi ya kwanza Mungu. Vitu vya Mungu ni lazima uviheshimu na kuvipa kipaumbele. Watu wengi huwa wanafika mahala wanasahau. Ni rahisi kukuta mtumishi wa Mungu anaanza kushughulika na vitu vya kawaida sana. Nasema vya kawaida kwa sababu ni vya kawaida ndio. Unakuta mtu eneo analoabudia na maisha anayoishi ni vitu viwili tofauti. Unaanza huduma inachukua miaka, bado uko kwenye hema, lakini wewe umejenga, una magari. Sasa Mungu anapokutazama anaona kama hauko serious na hiyo kazi. Sasa kwenye vipaumbele tunapojifunza nini kipaumbele. Sasa wewe pengine uliweka vipaumbele vya mambo hayo, lakini mimi ningepata nafasi ya kukushauri. Mungu amekuita, amekuweka mahali unapotumika. Kipaumbele iwe ni Mungu kwanza. Tusome Biblia hapa kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura hii ya 6. Kuna mambo mengi ambayo watumishi wengi tunaweza kupambana nayo wakati Mungu ameturahisishia mambo. Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 33 inasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Anaposema bali utafuteni kwanza ufalme, kinachotofautisha hapa pengine ni kuelewa ufalme ni nini. Tunapoutafuta ufalme tunamaanisha ni mamlaka ya kimungu.
Utafuteni kwanza ufalme. Ukiishi katika ufalme wa Mungu na Mungu akatawala kwenye kila jambo unalolifanya, kila unalolifanya litafanikiwa. Na ndio maana maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Zaburi, nisome hapo pia ili kuona namna gani mtu ambaye anaweka vipaumbele vyake kwenye mambo ya Mungu anavyoweza kufanikiwa. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi sura ya kwanza: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Maana yake huyu mtu anaelewa kwamba mimi nimeitwa na Mungu, maisha yangu ni Mungu. Tunachokifanya watumishi wa Mungu ni kuhakikisha kwamba huyu Mungu tunayemtumikia amefurahi. Sasa Mungu akifurahi, na matokeo yake nadhani unayaelewa. Mungu akikufurahia na wewe utafurahi, kwa sababu Mungu si dhalimu. Yeye anasema yeye si mtu ajute, wala si mwanadamu aseme uongo. Ameahidi kutubariki na atatubariki hivyo hivyo. Sasa kwenye kuweka vipaumbele, mtumishi wa Mungu ni muhimu sana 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 kwenye huduma yako, mambo ya Mungu kuyapa kipaumbele. Mambo yetu ni ya baadaye sana. Itakufaidi nini kuishi maisha ya starehe wakati kazi ya Mungu mahali ambapo Mungu amekuitia panaharibika? Sio kwamba una uwezo, lakini kama una uwezo, Mungu anajua nafasi yako kwamba kwa wakati huo hairuhusu. Ni hatari sana kwa mtumishi wa Mungu kutegemea watu wafanye wengine, lakini yeye hafanyi. Na ushuhuda wa mtu mmoja, alikuwa ni mchungaji mahali fulani, kwenye kuweka vipaumbele. Huyu mtumishi alikuwa akienda wakati wa sadaka, akienda ibadani anakwenda bila sadaka. Yeye ni mchungaji, anakwenda bila sadaka. Anahamasisha sana watu watoe sadaka, wanatoa sadaka. Na uzuri sasa wanaozihesabu sio wewe, kuna viongozi wasaidizi wanaohesabu sadaka. Sasa wakawa kila wanapohesabu sadaka wanakuta ameandika karatasi, ameandika sadaka labda shilingi 5,000. Wengine wanahesabu fedha, yeye kwake wanahesabu ahadi 5,000, 5,000, na hawaoni kwamba anakwenda kuzitolea kwamba niliweka karatasi 5,000, 5,000 hii hapa. Mwisho wa siku wale wasaidizi wake, kila mmoja ana wasaidizi huko kanisani, na wewe unanisikiliza, na hili jambo mpendwa wangu, jaribu kulitafakari na kisha ulifanyie kazi kwenye kuweka vipaumbele. Wakawaza, huyu mchungaji huwa hatoi sadaka, anatoa ahadi, karatasi hizi. Sasa karatasi zimeshakuwa nyingi, wale wanaohesabu sadaka wanampelekea baba, umeandika karatasi hapa, sawa, taifanyia kazi. Hapeleki. Siku moja wale viongozi wote, 80% ya viongozi wote wakakubaliana, sasa na sisi Jumapili hii tunaandika karatasi halafu tuhesabu ndo tuzipeleke. Pastor amekaa ametulia, zikahesabiwa sadaka, sadaka kidogo sana za watu waliotoa, lakini wale viongozi, kimsingi wale viongozi ndio huwa wanafanya kwa uzuri makanisani. Wale viongozi ndio wanaelewa wanachokifanya na watu ambao wanaelewa nini wanafanya, lakini watu wengine huwa wanaweza kutoa ili mradi tu ametoa. Sasa sadaka zilivyohesabiwa na karatasi zikachanganywa pamoja, alikuta sadaka taslimu ni kidogo, lakini ahadi zilizoandikwa kwenye makaratasi ni nyingi. Pastor alikasirika, inakuwaje leo mnaleta sadaka za namna gani? Makaratasi yamejaa, ndo kila anachokifanya. Sasa kwa nini nimetolea mfano huu? Nimetolea mfano huu ni sawa na mtu ambaye amejitajirisha yeye mwenyewe, lakini kazi ya Mungu mahali ambapo Mungu amemweka panaharibika. Utakumbukwa sana ikiwa maisha yako yote, vipaumbele vyako, unayemtumikia Mungu, utachagua kumpa Mungu. Biblia inasema, tunaendelea kusoma hii Zaburi sura hii ya kwanza.
Nasema naye atakuwa, mstari wa pili inasema hivi, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Anasema hivi, naye atakuwa kama mti. Anaposema kama mti, yeye sio mti, lakini maisha yake yatafanana na mti wenye sifa gani? Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Na yani hapo ndipo mahali unapotakiwa kuzingatia kabisa kwamba na kila alitendalo litafanikiwa. Sasa rafiki yangu, mtumishi wa Mungu, unaweza ukawa unatumia nguvu kubwa sana kuyatafuta mafanikio, na kupitia hiyo hali imepelekea watu hata kuhama kwenye mfumo sahihi wa kumtumikia Mungu na kutafuta njia mbadala zinazoweza kuwaingizia fedha, kwa sababu mtu akiweka kipaumbele chake ni fedha kwenye huduma yake, kimsingi hawezi kufika mbali. Asipopata fedha eneo lile alipowekwa na Mungu, atahama aende kituo kingine, kwamba wito umeisha hapa. Kwa nini? Kipaumbele chake ni fedha. Nataka nikwambie hivi, mtumishi wa Mungu unayenitazama na kunisikiliza, Biblia imesema hivi, utafuteni kwanza ufalme na haki. Tumeangalia huu mfano wa huyu mtumishi aliyekuwa anatoa ahadi za karatasi, sadaka, anatoa ahadi ya sadaka. Na mimi ninakushauri mtumishi wa Mungu, ni aibu kubwa sana kuwa unapeleka makaratasi. Ukifundisha watu kutoa sadaka, wewe ndio unatakiwa uwe wa kwanza. Toa sadaka, na usitoe tu kwa sababu zitakuja kwenye hazina yako. Hapana, sehemu yoyote unapokwenda toa sadaka nzuri. Unakuta mtu kanisani kwake anatoa sadaka nzuri, akienda mahali pengine anatoa sadaka tu ya kawaida, kwa sababu anajua hizi hazirudi kwake. Sasa kama unaweza kutoa karatasi na wakati unajua sadaka zikikusanywa zinakuja kwako wewe kuhani, itakuwaje kuzitoa kwa ajili ya watu wengine? Sasa zinapokuja kwako, haijalishi umepata kiasi gani, watu wataleta sadaka za shukurani kwako, watu wataleta vitu vingi kwako, lakini wewe ndio una dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba hii nyumba ya Mungu, sawa, unasimamia pamoja na wengine kuchanga, lakini na wewe kwa sehemu kubwa ndio unatakiwa kuonyesha mfano. Watu wengi walioelewa kuweka kipaumbele kwenye mambo ya Mungu wameona mafanikio, na ndio maana Biblia inasema kwamba naye atakuwa kama mti. Mtu anayejitoa kwa ajili ya Mungu 100%, vya kwake ni vya Mungu. Kila anavyovipata anahakikisha kwamba Mungu amefurahi kwanza na kuyaweka maisha yake kuwa ya baadaye. Maisha yetu tukiyaweka kuwa ya baadaye, tutampendeza Mungu. Utafuteni kwanza ufalme. Ufalme ni ile mamlaka ya kimungu, uweza wa Mungu. Tuutafute huo kwanza. Maana yake tuwe na uhusiano bora na Mungu wetu. Tumsikilize Mungu anachotuelekeza. Kipaumbele chako pasta ni nini? Kipaumbele chako mtu wa Mungu uliokoka ni nini? Mungu anakujalia umepata fedha. Kipaumbele chako ni nini? Ukiwekeza kwenye kutafuta ufalme, haya mengine yote Mungu atakuzidishia. Watu wengi wamepambana kutafuta maisha, lakini bado hawajapata fedha. Kwa utafiti mdogo ambao mimi nimeufanya ni hivi: fedha ina macho. Kwanza ina masikio. Fedha inasikia. Kuna mtu anaitafuta, inasikia. Lakini fedha ina macho, ina masikio, inasikia, ina macho, inaona, inapoa, inanusa harufu ya hatari. Sasa fedha ya Mungu huwa inakwenda kwa watu wenye mipango. Ukikosa mipango kwa ajili ya Mungu utapata vitu vya kawaida sana, lakini ukiwa na mpango Mungu atakuletea fedha. Na usisubiri fedha ije ndio upange mpango. Andaa mpango wako mapema na uweke vipaumbele vyako mapema kwamba nikipata fedha cha kwanza kufanya ni hiki. Kwa nini nimesema kwamba fedha ina macho, inasikia, inaona? Ukisubiri kuweka mipango yako baada ya kuwa umepata pesa, pesa ikija ina kinywa, inaanza kuzungumza, rafiki yangu, Shida yako ni hii. Inazungumza vitu ambavyo viko nje kabisa ya mpango wako. Na kwa sababu huna mpango, unajua mpango ndiyo dira inayokuonyesha kwamba umetoka wapi, upo wapi na unaenda wapi. Ukikosa mpango utakuwa ni mtu usiye na malengo. Kwa sababu malengo unakuwa nayo, unayapangia mpango. Sasa fedha ya Mungu inakuja kwenye eneo ambalo limeandaliwa. Fedha inapokuja unaielekeza pale. Usipokuwa na mpango, fedha ikija itakusemesha kwa sababu ina kinywa, ina macho, inaona pa kwenda. Lakini fedha ina miguu, ina uwezo wa kukukimbia pia, na ina uwezo wa kukukimbilia. Kukukimbilia ni fedha kukuijilia wewe. Unaweza kufanya kazi kubwa ya kuchosha na usipate matokeo. Mwalimu aliyefundisha somo la muda alisema tutumie muda vizuri. Sawa, utumie muda vizuri, lakini vipaumbele vyako cha kwanza iwe ni Mungu. Kipaumbele chako cha kwanza iwe ni Mungu. Kwa sababu ya kukosa kuwa na nafasi ya Mungu kumpa kipaumbele, mtu anaweza akatoka nyumbani anakwenda kanisani kwenye ibada, akifika pale anasimama nje pale, anaanza kutafuta watu mbalimbali, anaangalia huyo ni nani? Huyo ni Joseph. Joseph, niache na buku hapo, nina shida nayo. Kumbe anatafuta sadaka. Nataka nikwambie hivi, utamsaidia huyo Joseph, utabeba hiyo 1000 aliyokupa unapeleka madhabahuni, anayebarikiwa ni Joseph aliyetoa, kwa sababu Mungu anabariki kazi ya mikono ya mtu. Hujafanya kazi, umesubiri watu, vijana wanasema kupiga mzinga. Hapana, fanya kazi, tumia muda wako vizuri, na pesa unayoipata weka vipaumbele vyako ukiwa nyumbani. Hii kama ni zaka, hii ni zaka, hii ni sadaka. Kama kuna machangizo kanisani, weka hivyo, kwa sababu ufalme wa Mungu tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio wanaoteka. Wenye nguvu ipi? Upate muda wa kukaa na Mungu, umuelewe vizuri, Mungu awe kipaumbele chako cha kwanza, ndipo utaipata nguvu ya kuteka ufalme wa Mungu. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Sasa hiyo nguvu ndiyo inayokusaidia kurahisisha hivi vitu kuweza kuvipata. Ni hatari sana kuwa na upako tu wa kufukuza mapepo, rafiki yangu, lakini huo upako hauwezi kukusaidia kubadilisha maisha yako. Usipokuwa makini unakosea wewe, unaanza kulaumu watu. Mwingine ameferi mambo yake kule, anabaki tu kulalamikia ratiba za ibada. Jumatano unaenda kanisani, Ijumaa unaenda kanisani, Jumapili unaenda kanisani, utafanya kazi saa ngapi? Kuna watu wanafanya kazi saa 24, sawa eh? Wanafanya kazi bla bla, hawaeleweki wanafanya nini. Na hata kama wanafanya, vipaumbele vyao Mungu yuko nyuma, wavitumie kwa mambo mengine. Biblia inasema kwenye Yakobo kwamba hamna kitu kwa kuwa muombi, na hata mnapoomba muomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo ukikutana na mtu vipaumbele vyake ni anasa, hata kama angekuwa ni mlokole, anaomba sana, anafanya kila kitu, Mungu anapoangalia nia yake hawezi kumpatia, hawezi kumpatia, na hata kama atampa ni vile tu vilivyo kawaida, lakini hataweza kuvuka nje ya namna anavyoonekana. Tumeona huu mstari wa 3 anamaliza kwa kusema na kila alitendalo litafanikiwa. Litafanikiwa kwa sababu mtu huyu sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza, anaitafakari mchana na usiku. Kwa hiyo yeye ustawi wake, inasema wala jani lake halitanyauka. Atakuwa vizuri, lakini mwisho wa yote kila analolitenda litafanikiwa. Nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana kwa watu, hasa unapokuwa umemwamini na ukamtegemea yeye kwa 100%. Inawezekana. Kuna watu walianza chini kabisa, lakini Bwana wakati unapofika wa kukutukuza wewe, Kuonyesha kwa watu kwamba na wewe upo. Watu watakushangaa. Wote waliokudharau kuna siku watakusalimia kwa heshima. Lakini weka vipaumbele, na moja ya vipaumbele vyako unavijua wewe mwenyewe, lakini mimi nimekupa tu hiki kimoja. Vipaumbele vyako, anza na Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Ukianza na Mungu, maisha yako yatafanikiwa sana. Tumalizie mstari wa 4 na hadi wa 6 hii Zaburi. Sivyo walivyo wasio haki, maana hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Yeye ajuaye kutenda mema na asitende, kwake huyo ni dhambi. Usipofanya hivyo, usipoweka vipaumbele na kipaumbele cha kwanza ukampa Mungu, maisha yako yatakuwa ni ya wasiwasi. Tumejifunza kuanzia sehemu ya kwanza matumizi ya muda, na leo tunahitimisha kwa sehemu hatua ya 5. Mungu akinipa nafasi wakati mwingine tutaendelea na nitaichomekeza hiyo hatua ya 6, kwa sababu ni pana, nimeiacha hivyo, tutaijifunza wakati mwingine Mungu akitupa nafasi. Tumia muda wako vizuri, ukomboe wakati, lakini kwenye mambo yote pangilia mambo yako, weka mambo yako vizuri katika mpangilio ulio mzuri, lakini kipaumbele chako cha kwanza awe ni Mungu. Mungu atakutokea kwa namna ya kipekee sana, kwa sababu anajivunia wewe. Kitendo cha kumjua Mungu, Mungu anaona kabisa kwamba duniani nina mtu mwenye akili. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, somo letu la matumizi ya muda leo limefika mwisho. Weka vipaumbele vyako na vipaumbele vya mambo ambayo unayafanya kwa kila siku, lakini kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi na kwa mwaka. Na katika mambo yako yote, namba moja awe ni Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Nataka nikuage sasa. Kabla sijakuaga na kukuweka mikononi mwa Bwana, ni kutajie mawasiliano ya kwangu. Ukiangalia kwenye TV yako hapo chini utaona namba zinapita hapo, lakini acha tu nikutajie, maana kuna wengine wanasikiliza kwa njia ya redio kupitia Lindi FM. Mawasiliano ya kwangu ni 0786 88 01 87, 0786 88 01 87. Namba nyingine ni 0755 750 749, 0755 750 749. Mimi naitwa Mchungaji Raxmidas Malamla, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Ebeneza, liko mtaa wa Buganda hapa jijini Mwanza. Ni karibu sana na uwanja wa ndege. Nikukaribishe mtu wa Mungu kwenye vipindi vingine vinavyoendelea. Usikose kutazama vipindi vingine vinavyoendelea. Acha nikuombee na Mungu akubariki. Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, asante kwa siku hii ya neema ya kipekee ambayo Bwana umetujalia. Tunapohitimisha somo hili la matumizi ya muda, kila ambacho Bwana umetufundisha kiweze kutusaidia kuweza kubadilisha kabisa maisha yetu. Watumishi wako wakijua namna ya kutumia muda vizuri, mafanikio yanapatikana katika uwekezaji wa muda. E Mungu mwaminifu, tupe ufahamu mwema wa kuelewa namna ya kuweka muda wetu vizuri na kuweka vipaumbele vyetu katika mpango. Kipaumbele namba moja iwe ni wewe. Utusaidie sasa na uweke mkononi mwako kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki sana.
GT. Sibuka TV.